Tuko sawa? Alafu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haingiliwagi. Huwa tunashambuliwi. Maana tayari na ngao zote, ana ulinzi wote. Wewe tulia tu, tuachie wanaume. Tuvunje, tubomoe, tuharibu, tung'oe, tupande kitu kipya. Not you. Wewe baki na masuala yako urembo. Piga lipstick. Na utasema kupongeze. Kwa hiyo nikasema pray kwanza. Jesus, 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 Jesus. Sasa na ile. Haleluya. Sasa shida na? Haleluya. Ndio tunafanyaga. Na bahati mbaya tukaenda kuweka wigi. Sio za kwake wigi. Jesus. Mdomo usipate nini? Shida. Sikia mdomo. Jasho isitoke. Jesus, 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 Jesus. Nenda kwa nafasi, no problem. Haleluya. Leo fanya. Haleluya. Kwa sababu tayari mtu wewe ndio habari sana. Lakini wanaume hatuna huruma. Hatutoi nafasi ya adui ajione. Lazima tumface, lazima tupigane naye, lazima tumwangushe chini ili Mungu ajipatie sifa na utukufu. Tuko sawa? Sasa nyinyi mkipiga wanaume mtashangaa. Tukishangaa utukufu unaondolewa. Sema washa taa mzee.
Washa taa mzee.
Haya, washa taa. Twende kutoka Ezra 25, 27, 20. Tunamalizia kwa sasa. Afu niende nyumbani. Kama mwenzako umejiandaa kwa sasa? Nataka niombe watu nao. Are you ready?
Yes, Daddy.
Taa yako ya afya iwe sawa. Iwake. Taa yako ya biashara iwake. Taa yako ya uchumi iwake. Taa yako iliyozima iwake. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Hallelujah. Leo nitakapoomba hapa, ninaamini hata kama wale ndugu zako wanasema taa yako wako Lushoto, wako Dar es Salaam, wako Tanga, wako Mbeya, wako Uyole, wako Singapore, kule kule walipo Bwana atawaendea. Malaika wa Bwana wataendea kule waliko. Na baada ya hapa utashangaa, hautakuwa mtu wa kawaida. Na kuna watu mtashangaa mtaolewa by fire by force. Kuna watu mtashangaa mtaoa by fire by force. Utashangaa ndio utaongea kesho na kesho kutwa tunafungisha ndoa. Haleluya.
Amen, Daddy.
Sijui kama sijui kusikia mtu akienda kule anaulizwa, lakini si watu wengi kama funga ndoa anaulizwa. Wamefanya vipimo. Na this time tutakupima leo na Jumatatu na tunapima tena na Jumatatu tunapima tena kwa mbele. Tunafungisha ndoa. Kuchelewesha ndoa. Yeah. Tuko sawa? Mbona iondoke hiyo? Aya, sijaeleweka ni watu wa Mungu. Nataka uanze kuona matokeo ya Mungu aliye hai. Utukufu wa Mungu aliye hai. Nguvu ya Mungu aliye hai. Mamlaka ya Kristo Yesu. Zile taa zako saba ziwake. Taa zako saba ziwake. Taa zako saba ziwake. Taa zako saba ziwake kwa Yesu Kristo. Tuko sawa Kristo? Mwangalie mwenzako, mwambie uko tayari kwake. Hapa nikiwasha taa leo. Usiku wa leo utaanza kuona maono. Na kama hatujaona kuwasha kesho mshumaa kabisa original. Kwa kuwasha kabisa kama yenyewe. Utasikia watu kule wanaanza tangaza. Alafu nikuone kimbelembele. Shangazi yako alikuwa ananichukia ameondoka. Nitakusukumia ngumi loliondo. Tuko sawa? Kitu napiga simu papa, shangazi. Yuko pilika pilika. Nini unalia? Sielewi kama atapona. Wewe, listen. Tuko pamoja tu Mungu. Tunapowasha taa maana yake za koo zinazimika. Kuna watu hapa nikiwaangalia hivi naonea wivu. Na mimi nakuwa pale wewe. Mungu akisema nimeshakupa hivi. Mpaka nakuona nasema Mungu ningekuwa mimi labda sasa.
Ni kama mtu fulani. Lakini mwangalia anjidharau. Mimi mtumishi, mimi hata miguu yangu inapotembea kama bata kaisho miguu. Unajidharau. Unajiona hufai wewe. Wewe ni bonge la mtu. Wewe ni bonge la mtu. Acha na kusumbua tu, acha aende. Yuko anayekuja kama thamani yako. Acha kazi yake kona. Yuko anayekuja Yesu Kristo. Yule kwa Yohana tu. Anayekuja ni Yesu. Atakaye kukumbatia na kukupenda na kukujali na kukuheshimisha. Unafanya kazi na watu, alafu unaona kama unaona wanaona kusumbua mshahara wako. Wakati mwingine unaambia mama unagundua wewe ni maskini, umeshakuachia. Alafu ondoka. Unaangalia hata mimi. Nimesema wakati mwingine mwacheni mshahara aende. Mwambie nimegundua nini? Wewe ni maskini. Tuko sawa? Nimekuacha mshahara. Mwakani majira kama haya, njoo kwenye ofisi yangu. Hata kama huna haja ofisi. Itatokea bahati mbaya tu, hata tena kwa lazima unakuja kushoka pale, unazungusha. Na kwambia atapiga magoti. Ay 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 ay. Itatokea na kutokea. Mwambie tu majira kama haya mwakani. Njoo kwenye ofisi yangu. Alafu mwambie kasema ile ya master. Unasema tu konki. Konki.
Pastor.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Usijidharau. Unasikia sana? Usijidharau. Mtu akusumbua akili mpaka unaona ndio unaona unateseka kuja nitaishi kwa nini Mungu? Kuna vitu nilikuwa sisi papa. Nataka ni bora nikufe nini? Boy, friend ameniacha. Ulisema boy ni ile ukanyage nini? Ni rafiki wa sufuria. Sio rafiki yako wewe. Kwa hiyo unataka uache sufuria ni ulize ugali kwa sababu ya boy.
Usimkome.
Boy.
Kitu.
Nalia, Baba please pray for me. Bora nikufe tu. Kisa kaboi.
Frank.
Rafiki yake na sufuria. Ili upike pale vizuri. Ukiona tunakusumbua sana mwingine nimegundua ni Yohana Mbatizaji. Yesu Yesu nenda Bwana. Yesu wangu ni uzima wa milele. Yesu wangu ni uzima wa milele. Yeye ajali baada ya unachukua TV unachukua mimi nakufa. Unakufa na wewe. Unakufa Yohana. Acha ujinga wewe. Na kwamba ndio kwa kuna ajabu. Tutauliza jamani huko na rojo. Rojo hii imesha. Tutauliza. Tutagonga na tutatafuta. Lazima shaka. Jitangulize uone. Hizi kisa boy. Hey! Mchana boy friend rafiki na sufuria. Acha naye. Ukiona sasa mambo ni Yohana, wewe Yesu wewe. Kwa sababu Yohana unajua mapenzi. Yesu anajua mahaba. Anajua kukumbatia. Anajua kulea. Anajua kusikiliza. Yesu anajua upendo. Nenda Bwana. Mtu anakuja kuna mimi ndio alikuwa anasema mimi hapo unaona. Mimi sina nimeachwa. Sio mimi. Tuwasha taa leo.
Anayo moja tu. Lakini Yesu ni mzuri, mwambie. Yesu anayo mahaba, mwambie. Unateseka moyo, unaumia moyo, wakati mfalme wa falme, yeye mzee wa siku, mwenye upendo wa dhati, Yesu Kristo aliyekufa kifo cha aibu pale msalabani, yu hai, anakuwazia mema, atakushika na mkono wake, atakuongoza katika njia za haki, atakufikisha kwenye nchi ya ahadi, Kanaani yako, Kanaani ya ndoa, Kanaani ya biashara, Kanaani ya watoto, Kanaani ya elimu, Kanaani ya kazi, atakufikisha Yesu. Yohana hajui kukumbatia kwanza. Hajui. Mwangalie Yesu. Mheshimiwa Yesu Yesu asema waacha watu wadogo waje kwangu. Umeshasikia Yesu siku moja? Lakini Yesu mtani lazima wao akamshika, akamweka hapa, akasema waacheni watu wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao. Hapo akasema hata ninyi watu wazima muongoke kiwango cha level cha watu wadogo, nanyi pia mkawe